Mpendwa mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, leo tarehe 11 Agasti, Mama Kanisa Takatifu anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Clara. Mtakatifu Clara alizaliwa mwaka 1193 katika mji wa Assisi mjini Italia, akiwa mmoja wa ndugu zake watatu ambao walizaliwa katika familia ya kitajiri. Mtakatifu Clara alipenda maisha ya ufukara, maisha ya unyenyekevu, licha ya kwamba aliweza kulelewa katika familia ya kitajiri. Mtakatifu Clara alipenda sana maisha ambayo alikuwa anaishi Mtakatifu Fransisko wa Assisi, na kutokana na maisha yake ambayo aliyaishi katika familia yake, yeye alipenda zaidi na alitamani zaidi kumtumikia Mungu kuliko kuishi maisha ya kawaida. Mtakatifu Clara katika hamu hiyo, akiwa amebeba hamu hiyo ya kumtumikia Mungu, mnamo mwaka 1212 katika usiku wa kuamkia Dominika ya Matawi, Mtakatifu Clara aliweza kutoroka nyumbani kwao na kukimbilia kwa Mtakatifu Fransisko wa Assisi ili kuende kujiunga na maisha ya kitawa. Baada ya kufika kwa Mtakatifu Fransisko wa Assisi, aliweza kupokea mafundisho ambayo yalimtayarisha kuingia katika maisha ya kitawa kwa muda wa wiki 2. Mtakatifu Clara aliweza kushiriki kwa moyo na hamu kubwa sana ya kuweza kumtumikia Mungu katika maisha hayo ya kujitoa kwa Mungu. Mpendwa mtazamaji, Mtakatifu Clara ndiye aliyeanzisha shirika la mabinti fukara wa Mtakatifu Clara. Mabinti hawa waliweza kuishi fadhila za Mtakatifu Fransisko, yaani ufukara wa kiinjili, unyenyekevu pamoja na maisha ya toba. Mtakatifu Clara ndiye mwanamke wa kwanza katika historia ya kanisa kuandika sheria za kitawa. Mpendwa mtazamaji, tunapotafakari maisha ya Mtakatifu Clara, tuendelee pia na kutafakari fadhila za mtakatifu huyu. Yeye pamoja na Mtakatifu Fransisko wa Assisi ni kukinzana na dunia. Mpendwa mtazamaji, karibu basi tuzifahamu fadhila za Mtakatifu Clara. Fadhila ya kwanza, Mtakatifu Clara aliishi maisha ya ufukara wa kiinjili. Kama tulivyosikia katika historia ya Mtakatifu Clara kwamba alizaliwa katika familia ya kitajiri na hivi akachagua maisha ya ufukara kuliko maisha ya kitajiri, huku akimuiga Bwana ambaye alishauri tuishi maisha hayo ya ufukara wa kiinjili ambao ni ufukara wa kiroho. Fadhila ya pili, Mtakatifu Clara alikuwa na fadhila ya unyenyekevu. Kama tulivyosikia katika historia, Mtakatifu Clara ndiye mtakatifu aliyeanzisha shirika la wadada wa Mtakatifu Clara, na aliwaongoza watawa wenzake kwa moyo wa upendo, moyo wa unyenyekevu, akiwachukulia kama dada zake, naye akijiweka kama mdogo kwao. Lakini pia Mtakatifu Clara alikuwa na fadhila ya uvumilivu na imani. Mtakatifu Clara katika historia ya maisha yake alikuwa sana anasumbuliwa na changamoto ya afya, na hivi alitumia njia hiyo si kama sehemu ya kumlaumu Mwenyezi Mungu, bali aliendelea kubaki thabiti katika imani na akimtumainia Mungu, akiyatolea mateso na maisha yake hayo kama ni sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Fadhila ya nne, Mtakatifu Clara alikuwa na fadhila ya mapendo kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia mapendo kwa jirani. Na hii ikiwa ni moja ya amri kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo ya kumpenda Mungu, lakini pia Tuwapende wenzetu kama tunavyojipenda. Mtakatifu Clara aliweza kufanya jambo hilo kwa matendo. Wapendwa watazamaji, tunajifunza mambo kadhaa kutokana na maisha ya Mtakatifu Clara. Mtakatifu Clara aliweza kuishi maisha ya unyenyekevu, nasi pia tunajifunza kuwa wanyenyekevu, unyenyekevu wa kiinjili kama Bwana tunayemfuata aliyekuwa mnyenyekevu mpaka mauti, naam, mauti ya msalaba. Jambo la pili ambalo tunajifunza kutoka kwa Mtakatifu Clara, tunajifunza maisha ya kupenda sala kuliko mambo mengine yote. Tukumbuke sala ni mazungumzo kati ya Mwenyezi Mungu na watu. Sala ni maungano kati ya Mungu na wanadamu, na ndipo tunapata nafasi ya kuweza kumshirikisha Mungu maisha yetu, na sisi tunapata nafasi ya kuweza kushiriki ule umungu ambao Mungu mwenyewe anatushirikisha kwa njia ya sala. Kwa hiyo mtakatifu huyu aliweza kutolea maisha yake zaidi kwa njia ya sala, nasi pia tunajifunza kuipa sala kipaumbele, kwa sababu hiyo ndiyo inayotubadilisha maisha yetu ya kiroho na maisha binafsi. Tunajifunza pia fadhila upendo wa kweli si maneno bali ni matendo. Wapendwa, Mtakatifu Clara aliweza kuwapenda watawa wenzake ambao alikuwa akiwaongoza kwa maneno, lakini pia kwa matendo. Na haya ndiyo yanayothibitisha imani yake, ambayo imani hiyo aliweza kuionyesha kwa matendo, huku akitanguliza kumpenda Mwenyezi Mungu, na mapendo haya yakajifunua katika utumishi wake kwa watawa wenzake. Kwa kuwa ndiye ambaye alianzisha shirika hili, hakupenda sifa zaidi, bali aliweza kuunganisha utumishi wake, mapendo yake kwa Mwenyezi Mungu na kuwatumikia watawa wenzake. Na kumbe upendo wa kweli si maneno bali ni matendo. Wapendwa, tunajifunza pia kwamba maisha haya ya imani yanatudai kuwa waaminifu mpaka mwisho. Tunawiwa kuwa waaminifu kuanzia mwanzo wa maisha yetu mpaka mwisho. Maisha ya Ukristo wetu, ndugu zangu, yana mwanzo wake, na mwanzo wake upo mara tu baada ya kupata sakramenti ya ubatizo. Nasi pia kama Mtakatifu Clara tunaalikwa kuwa waaminifu katika imani yetu, na uaminifu huo ukiambatana na mapendo kwa Mungu na kwa jirani zetu. Wapendwa, Mtakatifu Clara alifariki mwaka 1253 na mwaka 1255 alitangazwa kuwa mtakatifu. Ombe Mtakatifu Clara atuombee ili nasi kwa mfano wa maisha yake tuweze kufaulu kuwa watakatifu kama yeye alivyofanywa mtakatifu, huku tukiiga fadhila zake alizoishi pamoja na maisha yake. Tumsifu Yesu Kristo.